Kichwa cha ujumbe huu, kupokea roho wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia kuna maneno mawili yanaelezea juu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno la imani na kuna roho wa imani. Wakristo wengi wamekaa katika neno la imani, hawajaingia kupokea roho wa imani, kwa sababu kupokea roho wa imani ni hatua. Unaenda na Mungu hatua mpaka unafikia, unapokea roho wa imani. Neno la imani linatokana na kusikia neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile kitabu cha Romans 10 verse 17 kinatueleza, nitakufundisha utofauti wa neno la imani na roho wa imani, na kazi ya neno la imani na kazi ya roho wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kitabu cha Warumi 10 na ule mstari wa 17, Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa inazungumza juu ya neno la imani. Kwa hivyo wakati neno la imani ambalo ni neno la Kristo linahubiriwa na unalisikia kwa masikio yako, ili linakujengea imani ya kukupeleka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati neno la imani linahubiriwa na ni neno la Kristo, linakutengenezea njia ya kujua kumbe kuna Mungu. Ndani ya neno la imani ndio Mungu ameweka kitu kinaitwa ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo zile ahadi zimewekwa na Mungu, zimewekwa katika neno la imani. Lakini leo mimi nataka nikufundishe kitu kingine kinaitwa roho wa imani na kazi ya roho wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiangalia kitabu kingine, ukisoma Warumi 10 na ule mstari wa 8, Biblia inasema lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako. Yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Neno ambalo liko katika kinywa chako na liko katika moyo wako ni neno la imani ambalo limehubiriwa na ukalisikia. Bwana asifiwe. Haupaswi kukwamia stage 1. Hiyo ni stage 1. Neno tu la imani limehubiriwa, limekaa tu kwa kinywa chako na limekaa katika moyo wako, ni stage 1. Stage 2 ni kwenda deep kwa mambo ya Mungu, kupokezwa roho wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanakwamia tu hapo kwa neno la imani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu utajuaje mtu ako na neno la imani? Mtu aliye na neno la imani huwa anamtaja Yesu. Yesu alifufua Lazaro, lakini kwa sababu hana roho wa imani aseme hata sasa anafufua. Kwa hivyo mtu atakuwa ana neno la imani, anaeleza Yesu aliyefanya, hana uwezo wa kusema Yesu anafanya sasa. Na ndio watu wengi wamekaa katika neno lile la zamani la imani. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka uhame utoke katika hilo neno la imani uingie katika kiwango cha kupokea roho wa imani. Maana ukiwa na roho wa imani, roho wa imani anakusaidia kunena mambo makubwa zaidi ya Tofauti ya mtu aliye na neno la imani na mtu aliye na roho ya imani. Mtu aliye na neno la imani ni lile neno tu amelisoma kwa Biblia, hawezi kulifanya lile neno lifanyike wakati huu. Analisoma tu, Lazaro akafufuliwa na Yesu, anaamini hiyo ya wakati huo. Bwana asifiwe. Bartimayo akapata kuona. Haamini leo, Bartimayo wa leo, watu wasiokuwa na macho leo, Kristo aliyefanya miaka ile, Kristo ni jana, leo na hata milele, anaweza kufungua mtu macho yake. Na ndiposa utapata mtu ambaye ana neno la imani ni mdini mdini hivi, bado udini unamshikilia. Bwana asifiwe. Kwa sababu wanaamini aliyoyafanya Mungu, hawaamini anaweza kufanya hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kidogo juu ya roho wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa imani, tuangalie katika kile kitabu cha Wakorintho wa pili 4 mstari wa 13. Wakorintho wa pili 4. Hapana. Mtu aliye na roho wa imani anaamini Mungu kwa viwango yote yanawezekana. Roho wa imani, tumempokea roho wa imani. Maana roho yule yule aliyekuwa ndani ya Petro, aliyekuwa ndani ya Paulo, aliyekuwa ndani ya Stefano, roho ile ile ya imani. Unaona imeandikwa roho, roho ndogo, haimaanishi Roho Mtakatifu, inamaanisha roho ya imani. Roho ya imani ni nini? Ni uwezo wa kimungu uliowekwa na Mungu ndani yako, utembee na ule uweza ili ukapate kufanya kazi ya Mungu kwa viwango ambavyo Mungu anataka utembee na kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya imani imebeba uwezo wa kimungu ambao huo uwezo ukiwa ndani yako, utakapoenda hata katika hospitali ukapata wagonjwa na una roho wa imani, hautakuwa na shaka kuwekelea watu mikono na kuambia mpokea uponyaji, kwa sababu roho wa kuamini Mungu anaweza yupo ndani yako. Maandiko inasema kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Mtu akiwa na roho ya imani anaamini mambo makubwa moyoni. Baada ya kuamini yale mambo makubwa, hakai kimya, anaanza kuyatamka, anaanza kuyanena mambo ambayo hajaweza kuyafikia, lakini aliamini na akaanza kusema, sitakaa katika umasikini huu. Maana aliamini, ako na roho ya imani, anaamini miaka inayokuja huyu atakuja kuwa tajiri. Anaanza kutamka mambo makubwa, licha ya kwamba sasa anaonekana ule utajiri haupo, lakini kwa sababu ya imani yake anaanza kutamka mambo makubwa, anaanza kutamka mambo ambayo wanadamu wanaona hayawezekani, kwa sababu ana roho wa imani. Ukiwa na roho wa imani, utaanza kutamkia hata watoto wako mambo makubwa ambayo hata mtu akikusikia anakushangaa, umetamka kitu kikubwa sana, kwa sababu kinachokusukuma utamke ni roho wa imani. Umeamini mambo makubwa. Ukiwa na roho ya imani hauonaki mambo madogo. Ukiwa na roho ya imani huwazaki mambo madogo, hupangaji mipango ya mambo madogo.
Inasema sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena. Mitume walimwamini Mungu na walikuwa wananena, hata wakipata mtu ni mgonjwa wanatamka uponyaji, wana roho ya imani. Kwa hivyo Petro haoni shaka kumwambia yule kiwete, inuka, simama na uende. Kwa nini? Ana roho wa imani. Roho wa imani anamsaidia kujua Kristo anaweza kuinua kiwete. Lakini mtu ako na neno la imani haamini. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa imani anakupeleka kiwango cha juu cha kumwamini Mungu. Petro alikuwa na roho ya imani, na alipokuwa Petro na roho ya imani, Biblia inasema kuna wakati Yesu alimaliza ibada aliyokuwa anafanya na akaenda mlima wa Mzeituni kuomba. Na wakati huo Petro na wanafunzi wengine wakaingia katika boti waelekee manyumbani. Ilipofika usiku, Yesu akatembea juu ya maji, na walipomuona walipoogopa, Yesu akawaambia, msiogope, ni mimi. Ana roho ya imani na anaamini kwamba ana uwezo wa kutembea juu ya maji. Na Petro akamwambia Yesu, ikiwa ni wewe, niamuru nije. Yesu akamwambia njoo. Kama ndio unaweza kanyaga. Kama huna roho ya imani, huwezi piga hatua moja ndani ya maji. Lakini kwa sababu Petro alikuwa na roho ya imani, akapiga hatua, akapiga hatua nyingine, akapiga hatua nyingine. Na ni kwa sababu ni mwanadamu, aliposikia mawimbi, shetani akamtisha. Bwana asifiwe. Aliposikia yale matisho akazama, lakini bado roho ya imani hajatoka ndani yake. Akainua sauti akanena, niokoe. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya imani atakusaidia kuhubiri Injili, kwa sababu utapata watu wamevunjika moyo, na wewe una roho ya imani, utawatamkia mambo makubwa, utawatamkia amani, na kwa sababu wewe una roho ya imani, yale ambayo utawatamkia yatakuja juu ya maisha yao. Utatamkia mtu baraka, hata kama huyu mtu amelaaniwa, zile baraka zitakuja juu yake. Swali la kujiuliza, roho wa imani anatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Utampata wapi roho wa imani? Roho wa imani anapatikana pale ambapo sauti ya Mungu aliye hai imesema na wewe. Huwezi kuniambia sauti ya Mungu aliye hai imesema na wewe na umesikia hiyo ni sauti ya Mungu na roho ya imani yakosekana. Sauti ya Mungu aliye hai iliposema na Ibrahimu, ikamwambia Ibrahimu, nitakupa mtoto, na mtoto ambaye utapata, na ndani ya uzao wako kutatoka wafalme. Sauti ile ikamjengea Ibrahimu roho wa imani. Mtu akiwa ni mgonjwa, hata kama amelazwa hospitalini, ako katika stage ya mwisho, anaona kaburi, alafu sauti ya Mungu aliye hai ikasema naye, nitakuponya. Hata kama huyu mtu hajaokoka, na kuna sauti ya Mungu, anaingiwagwa na roho ya imani ya kungojea uponyaji. Sauti hiyo ya Mungu ndio the final say. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema juu ya mwanamke Mshulami. Mwanamke yule alikuwa na neno la imani.
Ambapo alikaribisha Elisha katika nyumba yake na akamwambia shida ambazo zimemkumba, mume wake amefariki, na kabla hajafariki mama na mapito yake. Mungu aliyeumba mbingu na nchi akatoa sauti, kamwambia muulize ana nini? Akasema nina chupa ya mafuta. Akamwambia una chupa ya mafuta, nenda uteke vyombo. Sauti ya Bwana inapokuja inakuletea roho wa imani. Hata kama kuna jambo limekufanya ukavunjika moyo, na sauti ya Mungu imekuja inakuletea roho wa imani. Hata mambo usiyoweza kuyaamini unaamini, kwa sababu nimesikia aliyeniumba amenipa tumaini tena. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kwa ile roho ya imani, anateka vyombo, ajui vyombo ni vya nini, hakuuliza maswali, lakini ameingiwa na roho ya imani, akaenda akateka vyombo mpaka akaomba mpaka majirani. Wale majirani walikuwa ni majirani wema. Ukiweza pata jirani mmoja kama huyo umefanikiwa. Jirani ambaye hana wivu. Wakampatia vyombo, wengine wakampatia madramu, wengine wakampatia mitungi, wengine wakampatia masufuria, wengine wakampatia beshen. Akaleta, akaita mtumishi wa Mungu, nimefanya kazi yako. Utii saa nyingine unafunguaga muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Alienda na roho wa imani. Elisha akamwambia, mimina sasa mafuta. Pengine alianza kumimina kwa drum, drum ikajaa, chupa ya mafuta kama hii, anamimina kwa drum. Mimi nafanya kazi. Roho wa imani anafanya kazi, hata yeye anamimina akiwa anajua ni jambo haliwezekani, lakini mahali roho wa imani anaingilia, lisilowezekana linaanza kuwezekana, kwa sababu roho wa imani yeye habahatishaki miujiza. Ni roho wa imani akaanza kufanya kazi, akamimina, akaona drum. Kuna mwingine asiye na roho wa imani ambaye ana neno la imani, kimimina hivi drum ikiisha unaangusha, unakimbia, nasema majini yamekuja. Si majini. Wakati ambao Mungu ako katika operation ya kufanya miujiza, hakunanga limitation. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa imani, natamani uwe na roho wa imani. Mahali ambapo unasema haiwezekani, unahitaji roho wa imani uamini yasiyowezekana. Ilikuwa ni ngumu sana chupa ya mafuta, unamimina kwa mtungi unajaa, unamimina kwa ndoo mafuta inajaa, unaenda kwa mtungi mwingine unajaa. Ilikuwa ni ngumu kibinadamu, lakini roho wa imani akiingia, wafu wanafufuka. Na ndiposa Kristo alipoenda kufufua mtoto wa yule mzee anaitwa Yairo, watu alipoambia hajakufa amelala. Unajua yeye ana roho ya imani, anajua huyu atafufuka. Biblia inasema walimcheka sana, ni kama kumdhihaki, wewe huelewi mtu akifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini roho wa imani anamsukuma Kristo na kumwonyesha hajafa, atafufuka. Yesu alipoenda akamuita binti, amka. Roho wa imani akamwingia, akaamka. Ukiwa na roho wa imani hakuna lisilowezekana kwa Mungu, lakini ukiwa na neno la imani hiyo limelimitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Limelimitiwa. Tuangalie kitabu cha Yohana 6 mstari wa 63. Utaona Yesu akiongea mambo ya roho wa imani na anawaambia katika njia ya mafumbo, lakini anaongea juu ya roho wa imani. Biblia inasema hivi katika Yohana 6 mstari wa 63, roho ndiye itiaye uzima, mwili haufai kitu. Yesu alianza kuwaambia roho ndiyo itiaye mwili uzima, mwili haufai kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mwili ni boksi tu, lakini Roho ndio kitu cha maana ndani ya mtu. Chochote unachonunua ukiwa umewekewa ndani ya boksi, boksi unatupa, kikombe unatumia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia roho ndio. Unajua kwa nini alitumia roho ya Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu alipeanwa kwa Adamu tangu mwanzo. Bwana asifiwe. Tunaishi kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Na ndiposa akasema roho ndio itiao uzima, mwili haufai kitu. Na anasema maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Unaona vile anatumia roho ndogo. Maneno si maneno niliyowaandikia. Ni lazima kuwe na kusikia kutoka kwa Mungu ndio kunajenga roho wa imani. Maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Ukiyazingatia, roho wa imani anakuelekeza kwa uzima wa milele. Maana utaamini mambo ambayo mwanadamu wa kawaida hajawahi kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Anamaanisha nini? Mkiyashika, mkiyaamini, roho wa imani atakuja juu ya mioyo yenu, ndio mtapata uzima. Mmeamini maneno yale, maneno yale mkayanene. Kuhubiri Injili si ngumu, kwa sababu unachoamini katika roho wa imani ndicho unapeleka. Ulimwamini Kristo alikuokoa, unapelekea wengine ambao hawajaokoka awaokoe. Ulimwamini Kristo alikuponya wakati ulikuwa mgonjwa, ndio unapelekea watu ambao ni wagonjwa wamwamini huyo Kristo alikuponya na waponywe. Unaenda kunena habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Na ukinena habari zake vile, basi unaona mambo yanafanyika. Ukisoma tena kitabu kile cha Wakorintho wa pili 3 na ule mstari wa 6, utaona kuna neno limeandikwa pale. Wakorintho wa pili 3 mstari wa 6. Biblia inasema, naye ndiye atutoshelezaye kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko. Nisikilize, kwa nini nimesema si wa andiko? Hatutumii neno la imani, tunatumia roho wa imani kwa mambo ya Mungu. Amekutosheleza, amekujaza, amekuwezesha kuwa mhudumu wa agano jipya, na hajakujaza, hajakuwezesha kupitia andiko. Amekujaza kupitia roho wa imani, si wa andiko. Kwa nini alisema si wa andiko? Kuna watu wameshika maandiko mengi. Bwana Yesu asifiwe. Anajua ile andiko linasema hivi, linasema hivi, lakini ukiangalia maisha yenye anapitia, jamani, utamhurumia. Kwa nini? Haihitajiki kushika maandiko vile, inahitajika nini? Roho wa imani. Anachosema Mungu ndicho kina maana ukishike. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nini? Biblia inasema, naye ndiye atutoshelezaye kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huua. Utafuata andiko mpaka unapotea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukifuata roho wa imani hauwezi kupotea. Kufuata roho wa imani ni kumfuata Mungu mwenyewe. Lakini kwa nini anasema andiko huua? Watu wamepotea wakijifanya wanajua maandiko. Ni wakina nani walimuua Yesu? Mafarisayo. Unafikiri Mafarisayo hawajui maandiko? Walishakufa. Walifuata maandiko wakisema wanamjua Mungu na hawamjui, kwa sababu wamefuata maandiko wakaacha kumfuata mwenye maandiko. Kuna maandiko na kuna mwenye maandiko na kuna sauti ya mwenye maandiko. Ukifuata andiko tu Wewe unafuataga andiko, hutaki kujua, hutaki kusikiza Mungu anasema nini, unafuata kilichoandikwa, utapata ulishatoka katika mpango. Utapata imani yako iliuawa, sema unafuata maandiko. Bwana asifiwe. Tunachotaka sana hata si haya maandiko, tunachotaka sana kile ambacho Bwana anakitoa katika kinywa chake. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaelewa vile ambavyo alimwambia Shetani, hatutaishi kwa mkate bali kwa kila neno linatoka katika kinywa cha Mungu. Tunatafuta neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Hii andiko bila Mungu kulivuvia pumzi haiwezi kukusaidia. Ni kama lile la gazeti. Lakini wakati Roho wa imani analivuvia pumzi, linakuwa ni andiko lililo hai na linafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwatakasa watu na kuwaongoza watu wakae katika njia inayopendeza Mungu. Akasema, nani anaongea? Andiko huua. Watu wangapi wamefundisha mafundisho mabaya na wakafa? Kafundisha mafundisho ambayo sio sahihi, alafu ile imani alikuwa naye ikauawa. Inauawa na andiko. Kwa nini? Hana roho, hajapewa ule uwezo wa kumjua Mungu, wa kuelewa Mungu, wa kumfuata Mungu. Yeye anafuataka tu maandiko, maandiko, baadaye wanapotea. Pamoja na ile andiko, kuna Biblia nyingine iko rohoni. Sikiliza, hii ni kama map. Kuna Biblia nyingine iko rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye hiyo Biblia ni sauti ya Mungu ya wakati huu. Hiyo sauti ya Mungu ndio inaconnectiwa na hii ile hai. Huwezi niambia hii Biblia imeandikwa zaidi ya miaka maelfu wakati wa mwanzo tunaitumia. Bwana asifiwe. Kwa sababu inakontroliwa na pumzi ya Mungu. Na Biblia inasema andiko huua bali roho huisha. Hiyo roho ya imani, hiyo roho ya imani inakuisha. Uhuisho ni tafsiri ya kusema inakufufua, inafufua nafsi. Nafsi yako inakuwa haijakufa. Roho wa imani akiwa ndani yako, unakuwa wewe ni mtu aliye hai. Unakuwa hai katika mambo ya ibada, unakuwa hai katika mambo ya Mungu, unakuwa hai katika wokovu wako. Kwa nini? Andiko linaua, lakini roho anahuishi. Huyu roho wa imani amekonektiwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana akaweka kitu tunaita karama ya imani, ikaunganishwa na roho wa imani ambao ndio imebeba uweza wa kufanya mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Wakorintho wa pili 12 na mstari wa 9, Wakorintho wa kwanza 12 na mstari wa 9, utaona vile ambavyo inakwambia. Biblia inasema mwingine imani katika roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika roho yeye yule moja. Wakati unapata roho wa imani na roho wa Bwana anaachia hii karama, ndio sasa unapokezwa nguvu ya kuponya wagonjwa. Kuponya wagonjwa hakuhitajiki ile nguvu itoke mbinguni, kwa sababu mbingu ziko duniani. Kupitia Roho Mtakatifu mbingu tunazo, na kwa sababu mbingu zilishuka wakati Roho Mtakatifu alishuka katika kanisa la Pentekoste, mbingu zilishuka. Sasa mbingu zinahudumia watu zikiwa hapa duniani. Kinachohitajika ni roho wa imani. Salimia mtu muulize, wewe una huyo roho wa imani? Bwana Yesu asifiwe. Roho wa imani anakuwezesha kufanya mambo yasiyowezekana pamoja na Roho wa Mungu. Ukikosa roho wa imani, huwezi ukafanya mambo yasiyowezekana. Wakati wa shambulizi ama wakati umeshambuliwa na una roho wa imani, Roho wa Mungu anashuka ndani yako, anapigana vita. Ukisoma kitabu cha Waamuzi 14 mstari wa 5 na mstari wa 6 utaelewa ninasema roho wa imani anafanya kazi pamoja na roho wa Mungu kwa sababu ya Injili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Utaona vile ambavyo Samsoni alivyofanya kazi ya Mungu kwa wepesi kwa sababu ana roho ya imani. Yale unaona hayawezekani ni kwa sababu wewe hauna roho ya imani. Ukipokea roho ya imani, kila kitu hapo inawezekana. Biblia inasema katika kitabu cha Waamuzi 14 mstari wa 5 na mstari wa 6, ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama, mwana simba akamgurumia. Mwana simba ametumwa kwa Samsoni. Hana haja ya mama ya Samsoni, hana haja ya baba ya Samsoni, ametarget Samsoni. Samsoni ndiye amebeba kitu cha utofauti cha kuleta wokovu kwa wana wa Israeli. Kuna mapepo unakuta ni mapepo ya familia, lakini wewe ndiye inakukandamiza. Wale wengine hata hawajaokoka wapitii mambo, wewe ndiye unafuatwa. Kitakacho kusaidia ni roho wa imani. Wakati wa shambulio, roho wa Mungu. Mstari wa 6 unasema roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake, lakini hakumwambia baba yake na mama yake aliyoyafanya. Wewe unaweza kumshika simba ukiwa na roho ya imani na roho wa Bwana akija juu yako, hukuwagi mwanadamu wa kawaida. Na kwa sababu alikuwa na imani na amesikia kuna roho imeingia mwenye nguvu, alimshika simba akamuua, akamtupa chini, akaendelea na safari. Hakutaka sifa, hakwenda kuambia baba, tangu uzaliwe wewe ushaiua simba, nishaweka chini moja. Bwana asifiwe. Roho wa imani alifanya kazi pamoja na Roho Mtakatifu, na walipofanya kazi pamoja na Roho Mtakatifu, ile mbinu ya adui aangamize Samsoni, Mungu akamshindania Samsoni. Na ule mstari wa 3 na kuendelea, alipoona kichaka akiteketee, alisema nitageuka. Nataka kujua sana. Roho imani akiwa ndani yako, nataka kujua sana mambo ya Mungu, nataka kuingia deep. Hata ukisoma maandiko, nataka kujua maana yake nini, ilikuwa imeandikiwa nani, na ni kwa nini ile andiko liliandikwa, kwa nini liko kwa Biblia, Mungu anasemaje? Alipokuwa anataka kujua kwa nini kijiti hakiteketei, ndani ya kijiti kulitoka sauti ikimwambia, nimesikia kilio cha watu wangu wanaoteswa Misri. Roho ya imani ikamwingia Musa. Unajua Musa alikuwa ameacha wewe Misri, kwa sababu akiwa Misri kabla hajakimbia aliuaga mtu, na Misri ilikuwa na kisasi, walikuwa wakimuona Musa watamuua. Hiyo ndio ilifanya Musa akakimbia. Musa asikuwahi rudi Misri, lakini roho ya imani ilipoingia, Roho ya uoga ikaondoka, na Mungu akamhakikishia nitaenda pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa na roho ya imani na ukakosa kutembea na miujiza. Maana alimuuliza atakapofika atasema nini? Kitu cha kwanza Mungu alimpatia kutambulisha. Alimuuliza uko na nini? Akamwambia niko na fimbo. Tupa chini. Kutupa chini kageuka ikakuwa nyoka. Akamwambia mshike kwa mkia. Alipomshika tu yule nyoka hamdhuru Musa. Alipomshika karudi fimbo. Kama ni wewe ungetupa hiyo fimbo na useme sitawahi shika fimbo tena. Ukiwa na roho ya imani hauwezi kuogopa. Bwana asifiwe. Ishara ya pili, aliambiwa weka mkono wako kwa kifua. Alipoweka kuutoa, ukakuwa mkono umeanza kuoza. Ndio ulikuwa ugonjwa wa ukoma. Baadaye, baada ya masekunde ukarudi vile ulikuwa. Akamwambia nenda, ukienda ufanye ishara hizi mbili, Misri itayeyuka. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda na roho ya imani. Hata alipotupa fimbo chini, alijua yule roho wa imani anaye perform miracle atafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unaona mambo yawezekana. Tafuta roho wa imani. Hakuna kitu hakiwezekani ukiwa na roho wa imani. Roho wa imani ndiye anahamisha milima. Japokuwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Katika hii dunia punje ndogo ni punje ya haradali. Na imani yako ikiwa ni ndogo, una roho wa imani kiasi hicho. Yesu akiongea anaongea mambo ya roho ya imani. Haongei juu ya imani ya maandiko ya neno, anaongea juu ya imani ambayo ni roho. Hiyo imani ambayo unasema ni ndogo inahamisha milima, inahamisha mambo magumu yamekushinda, inahamisha vitu vigumu ambavyo vimeshindikana kifamilia, inahamisha magonjwa sugu, inahamisha milima yote, kwa sababu roho ya imani hata ikiwa ni ndogo na una roho ya imani haijawahi kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namalizia nikisema hivi, pia roho wa imani ako na uwezo wa kungoja mambo yajayo. Imeandikwa katika Waebrania 11 na mstari wa kwanza. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mambo usiyoyaona unayaamini na unaanza kutamka, jua mimi nitakuwa na gari, lakini ukiangalia mfukoni huna hela. Jua mimi siku moja nitakuja kujenga ghorofa. Uko na roho ya imani, unaanza kujitamkia. Uko mgonjwa, unaanza kujitamkia mimi nimepona, kwa sababu roho ya imani aliye ndani yako ndiye anayekusukuma ujitamkie uzima. Mtu aliye na roho ya imani, hakuna siku utasema mimi maisha imenishinda. Unasemaga maisha niliyashinda kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Unaanzaga kujitamkia wewe kwa mambo unasema haiwezekani. Unasema mimi sijawahi kushindwa pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni yule roho wa imani anayekusukuma, alafu nakupatia neema na uvumilivu fulani wa kungoja. Ndiposa unaona kwa nini watu siku hizi wanaingia kanisani wanatoka, hawana roho wa imani. Hakuna mtu anaweza shindwa kumngoja Yesu katika mpango na kumtafuta na kusema nitakaa siku zote malangoni mpaka Yesu atakapokuja kunichukua. Nitakaa katika nyumba mpaka Yesu. Lakini dunia leo imechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo anaenda kwa Pastor Mutiso, kesho kwa Pastor Kamau. Alafu anasema namngoja Yesu niende mbinguni. Ni uongo. Utakuwa hujaandalika. Kaa kanisa moja na uheshimu kuhani, uone mambo yako vile itasonga. Bwana Yesu asifiwe. Na roho wa imani akiingia ndani ya watu, ile huduma uko naye inahitaji roho wa imani, kwa sababu roho wa imani ndio ilikuwa inasaidia wakina Paulo. Ndio wanapigwa, lakini wana roho wa imani kwamba tutashinda, wanapeleka tena injili. Bwana Yesu asifiwe. Hawavunjiki moyo. Ukiwa na roho wa imani huwezi vunjika moyo. Unavunjika moyo, hiyo huduma iko ndani ya moyo wako, nani atafanya? Sasa hivi niseme nimevunjika moyo, hii huduma nani atafanya? Huwezi vunjika moyo na una huduma. Kwa nini? Roho wa imani haiwezi kukuruhusu kuvunjika moyo, kwa sababu roho wa Bwana atakutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nimesema roho anauisha. Wakati unaenda kuvunjika moyo, unauishwa, unafufuliwa, unatiwa nguvu, unasonga mbele, kwa sababu kazi ya Mungu inahitajika isonge mbele.
Na inasongeshwa na mtu aliye na roho ya imani. Usipokuwa na roho ya imani, ukisimamwa kidogo, ukidhihakiwa kidogo, masengenyo kidogo, unasema hiyo sio kanisa. Kwani kwa kusengenywa kwako itafanya isiwe kanisa? Bwana asifiwe. Kwa kutukanwa kwako itafanya isiwe kanisa? Haiwezi kufanya isiwe kanisa, kwa sababu kanisa si haikuanzishwa na binadamu. Kanisa ni kazi ya Mungu ambaye Paulo anasema aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwetu anaenda kuikamilisha. Bwana asifiwe. Mtu aliye na roho ya imani ndiye ana uwezo wa kuvumilia hadi mwisho wa safari. Roho wa imani akiondoka, huyo mtu anaanza kuyumbayumba, anatingishika, anaanza kupotea kanisani, baadaye anakuwa mtu wa mataifa, kwa sababu roho wa imani ameondoka. Lakini roho wa imani anapatia mtu, wewe songa mbele, wewe endelea, endelea kuabudu, endelea kutoa, endelea kusimama na kazi ya Bwana. Roho wa imani anakusukuma, unasikiaga shauku ya kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale wanalala, Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mnasema amen, wale wanalala. Wale wanalala. Bwana asifiwe. Wale wanalala kwa sababu maombi yake kulala. Haleluya. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi. Nitaomba.